Habari za leo ni kukaribishe Simulizi na Sauti, kisima cha maudhui mbalimbali ambayo yanaweza yakakuburudisha, yakakuhabarisha, lakini pia yakakujengea uelewa mkubwa. Sasa leo tunaenda huko nchini Brazil, ambako nchi ya Brazil imeweza kutangaza kwamba nchi ya Nigeria itakuwa ni moja ya mataifa washirika wa ile tunasema muungano ule wa BRICS. Ikiwa ina maana Nigeria hajawa mwanachama kamili, lakini kwanza amekuwa ni kama wale tunasema wanachama washirika. Tunafahamu kwamba neema imeiangukia BRICS na kwamba kulikuwa kuna mataifa mengi sana, msururu wa mataifa mengi sana unaotaka kupata membership ama wanachama wa muungano huo, lakini BRICS wenyewe kwa sababu zao wakaona pia waanzishe hii ya kusema kuna washirika. Tayari tunafahamu kwamba rais yule wa Marekani Donald Trump ameshatishia kwamba hawa nchi za BRICS ambao wamekuwepo wanajiunga, ikiwemo nchi kama vile Brazil, tunafahamu ndio waasisi wenyewe, lakini na mataifa mengine mengi ambayo yataonesha kujiunga, basi nchi ya Marekani itaweza kuwekea kodi kubwa pengine pamoja na tozo mbalimbali katika ufanyaji wa biashara baina ya mataifa, aidha taifa ya Marekani na mataifa hayo. Na hii imeleta taharuki kidogo na kuona kwamba pengine sasa Marekani inataka kushambulia hiki ambacho BRICS imekuwa inakipata na ambacho ni ukuaji. Sasa hii ni habari kubwa kwa sababu Nigeria ni moja ya mataifa yale makubwa ya uchumi barani Afrika. Ukiongelea Nigeria unaongelea kwanza wana uchumi tunasema ule wa GDP zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 362, na wanakuwa kama unaweza ukasema ni watatu, japokuwa huwa inabadilika, kuna muda wanakuwa wanne, wanapokezana kule. Lakini tunajua kwamba barani Afrika South Africa ndio wamekuwa wanaongoza kwa GDP currently, kwa data za sasa hivi wao ndio wamekuwa wanaongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa zaidi wa dola za Kimarekani bilioni 377. Sasa unaweza ukaona pia Nigeria tunasema ndio nchi ambayo inaongoza kwa idadi ya watu wengi barani Afrika. Kwao rasilimali watu sio tatizo, wana idadi ya watu kweli kweli, wakiwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 223.8. Hiyo ndiyo population yao ama idadi yao ya watu. Lakini mbali na hivyo, pamoja na kwamba wengine unaweza ukaona wanasema kwa wanapeleka idadi hiyo mpaka milioni 228, lakini hizi takwimu huwa zinabadilika. Ila Nigeria kama Nigeria wana idadi ya watu zaidi ya milioni 220. Hiyo ndio idadi waliokuwa nayo ambayo ni idadi kubwa kweli kweli. Sasa unaweza ukaona Nigeria wameweza kupiga hatua kiasi gani, alafu leo wanakuwa wanachama washirika wa BRICS. Pengine huko mbeleni wanaweza wakawa wanachama kamili, ambapo tunaona tayari barani Afrika nchi kama vile Egypt, ambao Egypt nao ndio tunasema yale mataifa makubwa ya kiuchumi, wao wako nafasi ya pili nyuma ya South Africa wakiwa na uchumi wa dola za Kimarekani bilioni 347. Ukitoka hapo kwa Egypt unakuja unaangalia Ethiopia. Wao nao ni moja ya mataifa ambayo yana uchumi mkubwa sana barani Afrika wakiwa na uchumi wa dola za Kimarekani bilioni 205. Hawa ndio walitangulia Nigeria, wenyewe ni wanachama kamili kabisa wa BRICS. Lakini mbali na hivyo pia Nigeria unaweza ukaona safari ambayo wameichagua, pengine huko mbeleni kama nilivyotangulia kusema, tutaona kama amepata wanachama kamili wa BRICS. Kwa hiyo hii imeweza kuwa ni habari ambayo imeweza ni kuwa ni kubwa na inaonyesha jinsi gani BRICS imekuwa inakuwa, na imetangazwa na Brazil kwa sababu Brazil sasa hivi ndio wanashikilia ule urais ama uongozaji, kile kijiti cha uongozi wa muungano huo, ambapo waziri wake sasa wa mambo ya nje ndiyo ameweza kutoa taarifa hii ambayo bila shaka inakuwa inaimarisha zaidi BRICS, ambayo BRICS hiyo tunafahamu sasa katika wanachama wengine wa shirika ni Bolivia, Belarus, Cuba, Kazakhstan, Malaysia, Thailand, Uganda, ndiyo Uganda hii ya Afrika Mashariki, pamoja na Uzbekistan. Sasa haya mataifa ndiyo mataifa washirika wale wa jumuiya hiyo ya BRICS. Lakini pia wanachama kamili sasa ndio tunasema ni Iran, Egypt, Ethiopia, United Arab Emirates UAE, umeona, lakini pia kuna Indonesia, lakini pia kuna sasa wale wenyewe wazaa waanzilishi ikiwemo South Africa, India, China, Urusi pamoja na Brazil. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa BRICS ambayo imekuwa inakuwa kwa kasi, huku ikisemekana zaidi ya mataifa 30 yameomba kujiunga ama yaliomba kujiunga na Umoja huu wa BRICS.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.